Sao unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyoni. XO.
Wife kapiga simu hapa video call hivi.
Yani I'm telling mimi unajua mgeni sana kwenye ndoa. Ndoa yangu ni mwaka mmoja sana.
Yeah.
Nikianza kuleta mambo ya experience ya ndoa hapa nitaanza kuwa nadanganya. Kitu usichokijua, video call kwa mimi na Raya ni kitu cha lazima. Paja unaliona, nyonyo limekaa sehemu yake, unamtamani nani tena?
Ehe. Ehe. Hauwezi.
Sasa, darling, sweetheart, honey, hey, my potato boo.
Wewe Mandi wewe.
Sasa yangu akaanza kunivalia majuba, mavitu tena, mali kadhaa.
Haya, tuko na Mopao hapa, tuko na baba ya Raya, baba ya eh?
The boss. Baba ya familia.
Ngoja niwaambieni kitu kimoja.
Ndio.
Barnaba akapigiwa simu na mtoto wake.
Ndio.
Barnaba kateremka ung'eng'e na yeye.
Mzeze nyingi, you know.
Bwana mtoto anaongea ung'eng'e huko. Mi huko nyumbani sijui kuna hali gani. Yaani inabidi nimuulize na wife pia aje hapa tuambie. Yaani huko nyumbani inakuwa.
Ni muhimu.
Mimi nataka nimuite tuje tuzungumze naye, uturuhusu tuongee naye.
Ruksa, mimi ndo waruhusu.
Imeisha hiyo, tutafanya naye show.
Siku mkiwa tayari mniambie.
Yaani maana hii sio ya kawaida.
Ni vizuri sana.
And then nimeona amekupigia video call.
Ndio.
Mkaongea fresh, yani bubbly, unamwona yani kama anavyokuaga kawaida. So yani kwa mtu ambaye alikuwa hajui Barnaba na wife wake, kile unachokiona kwa Barnaba, the way alivyo bubbly, na kwa wife pia ni the same.
Ndio, ndio. Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Na mmekuwa mko hivyo muda wote, kwa sababu unajua kuna mwingine mimi sitaki nipigie video call bwana, ananiuliza uliza, ananifuatilia, yani hizo zipo.
Muda wote.
Nyinyi imekuwa hivyo muda wote?
Ni muda wote. Kwa mfano kama mimi kuna kitu kimoja ambacho ni very attacked sana since tunaanza relationship yangu mimi na bibi. Sasa mimi na Raya kwenye mahusiano tuna miaka almost 7, 8 years, miaka 8 sasa.
Wow.
Kwa sababu tumedate kama boyfriend na girlfriend miaka 4.
Hiyo kabla hamjahamia kukaa pamoja.
Kwa pamoja miaka 4.
Okay.
Alafu tukaishi kwenye maisha ya kuwa pamoja kwenye nyumba moja miaka 3.
Okay. Kwa hiyo huo muda wote video calls na nini kama kawaida.
Yes. Na moja kitu ambacho unaweza usiamini, na mwaka wa ndoa ni mwaka mmoja. Na mwaka kukaa kwenye nyumba moja mwaka mmoja. Kwa jumla miaka 2. Mwaka mmoja kukaa nyumba moja, nyumba pika pakua. Alafu na mwaka mmoja wa kuwa kwenye ndoa sasa. Ndio tumetimiza juzi tarehe 20. Tumetimiza Disemba tarehe 20, tarehe 27 Disemba ndio ilikuwa anniversary yetu.
Okay.
Ndio tumetimiza mwaka mmoja. Alafu kitu usichokijua, video call kwa mimi na Raya ni kitu cha lazima. Yaani
Tangu mwanzo ama ilikuja mkaanza kuiadaptisha hiyo tabia?
tangu mwanzo. Alafu sio tu video call.
Okay.
Simu ya mpenzi wangu inatakiwa kuita mara moja, ni krrr, krrr, nimepokea.
Eh?
Yaani ikiita krrr, krrr, sijapokea, ni siku ya kwanza ya pili. Natakiwa kurudi na statement ya maana. Yaani natakiwa nielezee imekuwaje na evidence, yani imekuwaje sijapokea, kwa sababu mazingira ambayo nimezoeana na mpenzi wangu anajua kabisa Barnaba na simu zake mkononi masaa 24, mimi nasipenda simu.
Eh? Eh.
Na yeye yuko simu, na tulivyojengana mimi siku haiwezi kuita mara mbili.
Okay.
Yani kita mara mbili maana yake ina tatizo. Lazima atapiga mtu wa karibu wangu ambaye niko naye. Eza dereva wangu ananiendesha au bodyguard, kama sio bodyguard atapigiwa public wadogo zangu wale kina Mula yuko hapo.
Eh.
Yani na inabidi nije na statement.
Kwa nini?
Kwa nini hujapokea? Na kabla hajahoji inabidi nimwambie mke wangu sijapokea kwa sababu nilikuwa nina shoot na hivi na hivi, na si unaona location hapa. Ananionyesha.
Ndio maana kapiga na hapa pia kuhakikisha.
Yes. Na video call ni moja system kwa siku mimi na mpenzi wangu video call zinaweza kupigana hata mara 10.
Hey.
Kitendo ninachoondoka tu nikimwacha kitandani, pap nimetoka nje ya nyumba. Yaani ni kama mtu na mtoto wake. Yaani mke wangu, mpenzi wangu mimi anavyonitreat mimi mtoto wake wa kwanza, yeye mimi mtoto wangu wa kwanza. Yaani video call ni kila saa, mimi kila na ni kitu cha hujapokea. Tena boss ni kawaida video call umepigwa hujapokea. Inabidi ujielezee sana.
Eh.
Hey, haya nieleze kwa nini? Kwa lazima upokee na swala linaitwa internet. Sisi kwetu ni lazima. Kama mimi sina, yani ujue mke wangu, yani utasema sehemu ipi mpaka una internet, kwa sababu ofisini nina wifi.
Utasema kwa nini?
Yeye ofisini kwake na wifi internet. Simu yake Mungu internet kwa mwezi, simu za kupiga tumeunga wote T postpaid kulingana na mitandao tuliyotumia. So swala communication ni 100%. Alafu nyumbani pana simu ya nyumbani pia. Ofisini kwake pana simu ya ofisini pia. Ofisini kwangu pana simu ofisini. Kwa hiyo sasa nikakupigia, akanipigia mimi siku ya kwanza simu sijapokea.
WhatsApp akapiga sijapokea, namba nyingine pia akapiga sijapokea, mezani sijapokea, inabidi nije na stamina. Ni yani ni kwanza inabidi nianzie mbali yani mama sijapokea.
Jamani, haya mapenzi unajua kuna wengine hatuyawezi Barnaba.
Na sasa uweze amini.
Huyu sasa anaanza kunibanabana mimi, mambo gani haya?
Na sasa uweze amini hiyo mimi na tumezoeshana kiasi kwamba imefikia hatua ikipita siku asubuhi mpaka jioni saa 10 saa 9 hivi jioni lazima tuulize mmoja mmoja mwenzie, imekuwaje, mbona hivi?
Mbona kimya?
Lazima tuulizane. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumezoeshana na hatujawahi kuchoka. Kuna muda tunagombana nini, lakini ni vitu ambavyo ni lazima tangu tumeanza kudate. Ni system.
Ndio, na ndio hiyo pia nilisema nitakuuliza. Nyinyi huwa mnagombana?
Sisi
Kwa hii bubbliness ninayoiona huwa mnagombana?
sisi
Na hata mkigombana nani anaanzaga kushuka chini kukubali makosa? Na nani ni mkali kushinda mwingine?
mke wangu ni mkali.
Anaonekana mpole lakini.
Mpenzi wangu ni mkali. Raha ni mkali sana. Raha ni mkali sana. Haya, la sio mpole sana, na huruma sana. Mpole sana na huruma sana, mtu wa kukaa sana, mtu poa sana. Mtu safi sana, lakini ana weakness fulani tu yani ana kasauti yani kitu kidogo anaweza akawaka yani mtu hivyo. One of the best weakness ya mpenzi wangu ambayo ninaijua na nimeweza kudumu naye na kuishi naye. Mimi ni mtu wa temper sana. Mimi of course ni mtu wa temper, mimi ni mtu wa kureact, yani kitu kidogo naweza nikareact, yani nikanuna nikafula siku nzima. Lakini mara nyingi wanapenda amani. Mimi nyumbani kwangu napenda amani sana. Napenda kitu kimoja nataka nikwambie, hakuna kitu nina enjoy kama kuwa na mpenzi wangu tu. Yaani kama ni furaha ianzie na mpenzi wangu, iishie na mpenzi wangu. Yaani ndio kitu na enjoy in my life. Akuja, yani hakuna, there is no, yani hakuna, there is no, but hakuna kitu na enjoy kuwa na mpenzi wangu au mke wangu. Tuna amani, tunakula chakula pamoja, familia tunakula pamoja. Kwa sababu kuna siku mimi huwa napika nyumbani. Kuna siku labda mimi zamu yangu kupika.
Wewe Mchaga unajua kupika Barnaba, au zaidi ya kutuchemshia machalari tu hapo, tuchemshie tu eh?
Hatari. Uliza watu, uliza watu, uliza watu. Mama mwenyewe anajua mimi nikikaa jikoni mambo ya nyama nyama, kuchoma seafood ndio shughuli zangu.
Sasa ushasema kuchoma choma ndio yale Wachaga.
Kupika kabisa, kupika masotojo sotojo kwenda.
Wewe yule mtoto wa Kitanga huwezi kufikana na mapishi yake ujue.
Takukaribisha. Pale siwezi kufikia, hapa siwezi kufikia, lakini mwenyewe anajua shughuli. Kwa kuna muda unakuta na mimi napika. Kuna siku mama
Kwa sababu ushakaga kibachela baada ya kutimuana kule, huku lazima ujifunze
unaona mambo, unaona mambo. Nikapata sana shuba. Kwa hiyo kuna muda mimi napenda kuwa juu, kuna muda naye anapenda kuwa juu. Lakini always unajua wanawake always ni watu ambao wanapenda kusikilizwa duniani kote.
True. Yeah, that's true.
Wanawake ni watu ambao hata kama awe na mapungufu vipi, girls ni watu ambao wanapenda kusikilizwa, yani kunyenyekewa, kusikilizwa.
Sana. Sana sana.
Kwa hiyo mimi nafahamu mwanamke wangu ana weakness fulani ya hasira sana. Mtu fulani ana vitu hasira, lakini anapenda kubembelezwa sana. Yani yeye kama kitu vile kubembelezwa.
Kila mwanamke anapenda kubembelezwa jamani.
Si ndio maana nimesema oh, za wanawake wote. Kwa hiyo mimi nikigunduaga yuko juu sana basi nawahi kumaliza, kwa sababu kwanza sipendi kukaa bila amani nyumbani kwangu.
Jamani.
Ukiona mwanamke wangu, mimi sio tu mke wangu, mimi hata rafiki washikaji sipendi kumuuzi mtu. Nikisikia mtu nimekwazana naye najisikiaga vibaya sana. Sipendi kumkosesha mtu amani. Kwa hiyo nikigombana nimegombana naye mimi na basi mke wangu amekwisha, basi kipenzi rere hivyo amekwisha. Lakini ni watu sisi watu ambao magari yanawaka anytime. Yaani tunaweza tukaenda club. Sisi tunaweza tukaenda club. Kikawaka chooni, tukarudi mezani pameisha.
We
Tukawaka mezani. Kwa hiyo hatunaga ugomvi wa kudumu, lakini ni watu ambao one of the best experience, watu wanaopendana kukiwasha yani ni vitu vya kawaida ehe, lakini namshukuru Mungu tumekuwa tuna hofu, tumekuwa tuna watu wa kusikilizana.
ni kawaida ya
Hata maamuzi ya kumaliza vitu sio ya kuumizana, sio mpaka watu wafike wapigane. Ndio maana sisi huwezi kusikia kesi zetu mara nyingi, wala huwezi kuona tuna hata vitu vyetu vinaishiaga ndani mara nyingi sana. Bana basi kam ameisha hivyo. Na nadhani bond yangu na yeye ya kukaa muda mrefu kama boyfriend na girlfriend imesaidia.
yeah.
Unajua mimi na mpenzi wangu nadhani namshukuru Mungu, mimi ni moja ya watu waliokuwa kwenye mahusiano hawajaoana kwa kukurupuka. Mimi nimekaa na mpenzi wangu muda mrefu sana, tumekaa pamoja muda mrefu, tumeishi muda mrefu, tumejuana muda mrefu, tuna mambo ananijua, yani nikianza kuandika sentence yake anajua tu hapa huyu ananijaza. Sentence ya pili yani anajua muongo. Kwa hiyo tunajuana kiasi kwamba hata mtu akiongea anajua mwenzie huyu muongo, huyu hapa anaongea ukweli. Kwa hiyo nadhani hiyo imesaidia.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ile hulka ya watu yani baada ya ndoa, ile hulka ya kwamba kutoka kwenye girlfriend na boyfriend na tabia zile za kwenye yale mahusiano ndio Yanayoharibugi ule mwendelezo baada ya ndoa.
Yes. Yes, yeah, kwa sababu hatukuitoa.
Sasa ile nyinyi ndo ambayo hamkuitoa mkaendelea tu.
Mimi kwa mfano hata mimi siku nimemaliza kufunga ndoa nilimwambia let's celebrate a life as we can. Yaani nilimwambia hii display ya ndoa ibaki, tumefunga ndoa tunahalisha. Let's enjoy our life. Na moja wimbo kila saa siku utamuita wife wangu utamoja atakwambia maneno.
Yeah.
Every single day mimi na mpenzi wangu neno letu kubwa, let's enjoy. Let's having fun. Yani let's celebrate a life. Yani mimi na hatujaona kuja kutiana ukilema hapa. Unajua kuna watu wanaona wanatiana ukilema.
Kabisa, na au kuna mwingine anamtoa mwenzake uhai kabisa.
Yani jela, unaenda jela, jela kabisa, huwezi kutoka tena, simu huwezi kuchezea tena, huwezi TikTok tena, wanawake kujishuta TikTok kujishuta, unajaribia, unajishushia heshima.
Yeah.
Kuna vitu vinaharibika. Niambia mke wangu let's have fun, let's enjoy. Unataka twende wapi? Leo unataka uvae nini? Unataka nywele gani?
Yeah.
Nilicho nacho utavaa.
Yeah.
Twende wapi? Kidimbwi leo twende mama, tutoke. Leo tunatoka na familia, toa sawa. Leo tutoke na familia, tutoke wenyewe. Ah, leo unavaa kula kinini?
Wow.
Leo mimi nakula pens kinjunga, tafute auti. Tunakunywa nini?
Wow.
Nitakwambia story moja. Kipindi tuna date na mpenzi wangu. Wewe unanijua vizuri.
Yeah.
Unajua mimi nilikuwa sinywi.
Kabisa.
One of the best secret hii nadhani very big exclusive. Mimi nilikuwa sinywi pombe kabisa. Nikuja
Watumiaji wanaelewa ukisema ka good mood.
yes, a good mood. Eh bana we, ushanikuta na mpenzi wangu club. Siku hizi mtu akasema madensa ameajiriwa. Cheza shukushuku zote hizi.
Mko hapa sana yani.
XO, unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyoni.